Uko hapa na waheshimiwa mawaziri wote mnaohusika, hawa watu 9,932 mshahara wao wa mwezi huu ukatwe na waondoke mara moja kwenye utumishi wa umma kuanzia leo. Watakaobaki mpaka tukaingia mwezi wa 5 muwapeleke kwa mujibu wa sheria ili kusudi wakafungwe hiyo miaka 7. Tuweze tukawa na taifa la wafanyakazi wasio na qualification. Na hizo nafasi 9,932 zitangazwe ili wasomi hawa waanze kuziomba. Hawa 9,932 leo ni tarehe 28. Ninajua wanajijua, lakini na majina yao muiandike yote kwenye magazeti kwa sababu ndio sera za uwazi. Kama ulikuwa na baba yako ni kihio, unamjua hapo moja kwa moja. Nataka watu wajifunze. Wametuibia hela zetu katika kipindi chote kufanya kazi. Hawana qualification, lakini wamekaa pale kwenye position ambazo hawastahili kuwa hapo. Hawa ni majambazi, ni majizi kama yalivyo majizi mengine. Kwa sababu kwa vyovyote performance katika kazi zao hawakuweza kuperform vizuri. Huwezi ukaperform wakati huna qualification hiyo. Tanzania hatujasema kwamba kila anayetakiwa kuajiriwa lazima awe na degree. Hata ukiwa darasa la 7 utaajiriwa kulingana na kazi yako. Hata ukiwa form 4 utaajiriwa kulingana na position yako. Kwani makuli kule bandarini wanaobeba mizigo unahitaji kuwa na degree? Si ni nguvu tu za mabega? Lakini haiwezekani wewe unastahili kwenda kwenye nafasi fulani ya kazi ukaenda ukashikilia nafasi ambayo sio yako. Wale kama hizo nafasi walizonazo wana qualification hizo, wakatafute kazi zenye qualification zao. Kwa sababu kila renki yoyote ya elimu Tanzania unaweza ukapata ajira. Hatujasema wote wawe na degree, hatujasema wote wawe na PhD, hatujasema wote wawe maprofesa, lakini kila mmoja aende mahali ambapo panamfaa kutokana na ujuzi wake. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema hapa, kama mtu ulishindwa kufika sehemu fulani, don't jump. Nenda kwenye elimu hiyo ya lakini usiende kudanganya. Na ndio maana tumeona tuchukue hizi hatua kali. Najua ni hatua kali, lakini nafikiri itakuwa fundisho kwa watu waliozoea kufojifoji vyeti. Na ndio maana nasema kwa hawa 9,932, watu wa Wizara ya Fedha wako hapa, kafute majina yao yote kwenye kompyuta. Na orodha ninayo hapa, nitakuwa na cheki na mimi, kwa sababu watajiondoa wenyewe kwa hiari yao na kwenda kupumzika. Watakaojiondoa wenyewe kwa hiari yao msiwapeleke mahakamani. Wale wanaojifanya wanajua sana, kwa sababu majizi wa vyeti hawa wanajifanya wanajua sana, itakapofika mpaka tarehe 15 Wanaojifanya hawajaondoka na wameng'ang'ania kukaa mle, kila mkuu wa idara mahali pake, kwa sababu orodha yote mtaipata. Vyombo vya dola, polisi, shikeni, wapelekeni kwenye vyombo vya sheria ili wakajibu vyeti vyao walivichapisha wapi. Hawa watumishi 1538 wenye vyeti vya utata, kwa maana kwamba vyeti vyao vinatumiwa na zaidi ya watu mmoja, Wizara ya Utumishi muhakikishe kufika tarehe 15 muwe mmeshajua ni nani mwenye cheti chake.